Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Dar es Salaam. Leo tunaenda kutazama sakata ili la aliyekuwa kiongozi na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe. RPC Kingai, tulichelewa kumkamata Mbowe ili tujiridhishe na kuhusika kwake na ugaidi. RPC Kingai, tulichelewa kumkamata Mbowe ili kujiridhisha na tuhuma dhidi yake. Kamanda wa polisi wa Kinondoni Ramadhani Kingai amesema walichelewa kumkamata mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe wakitaka kujiridhisha kuhusika kwake katika kupanga ugaidi. Katika ushahidi wake Oktoba 26 mwaka 2021 amesema taarifa za kuhusika zilikuwa za mwanzo tangu mwezi Julai 2020. Baada ya kukamilisha na kujiridhisha na upelelezi wetu ndipo tulimkamata kuhusiana na tuhuma hizi. Ameongea kulingana na taarifa kutoka kwa Ruteni Ulio, vitendo vilivyokuwa vimepangwa ni kudhuru viongozi wa serikali, kufanya vurugu eneo la masoko, kulipua vituo vya mafuta na kukata miti kwenye highway, hasa njia ya Iringa, na ndiyo maana tulifungua jalada la makosa ya ugaidi. Hiyo ni taarifa kutoka kwa RPC Kingai. Alisema kwamba tulichelewa kumkamata Mbowe ili kujiridhisha na tuhuma dhidi yake. Hivyo kamanda wa polisi wa Kinondoni Ramadhani Kingai amesema walichelewa kumkamata mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe wakitaka kujiridhisha kuhusika kwake katika kupanga ugaidi. Na katika ushahidi wake amesema taarifa za kuhusika zilikuwa za mwanzo tangu mwezi Julai 2020. Baada ya kukamilisha na kujiridhisha na upelelezi wetu ndipo tulimkamata kuhusiana na tuhuma hizi. Na miongoni mwa tuhuma ambazo wamemkamata nazo ni kwamba ni kulingana na taarifa kutoka kwa Ruteni Ulio kuwa vitendo vilivyokuwa vimepangwa ni kudhuru viongozi wa serikali, kufanya vurugu eneo la masoko, kulipua vituo vya mafuta, kukata miti kwenye highway hasa njia ya Iringa, na ndiyo maana tulifungua jalada la makosa ya ugaidi. Kesi hiyo ya uhujumu uchumi yenye mashtaka ya ugaidi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake inatarajiwa kuendelea Oktoba 26 mwaka 2021. Itasikilizwa na Jaji Joachim Tiganga ambaye amepangiwa kuendelea na shauri hilo baada ya jaji kiongozi Mustafa Shian kujitoa kuendelea na kesi hiyo. Hivyo hapo awali Mahakama Kuu ya Division ya makosa ya rushwa na hujumu uchumi ilitupilia mbali pingamizi lile la kwanza kwamba maelezo ya mshtakiwa wa pili Adam Hassan Kasekwa yaliandikwa nje ya muda. Uamuzi huo umetolewa katika kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu. Jaji Mustafa Siyani hapo nyuma alieleza kuwa anakubaliana na jamhuri kuwa mazingira yaliyokuwepo yana mantiki kuwa walikuwa wakiendelea na upelelezi. Amesema kuchelewa kuhojiwa kwake kulikuwa na sababu za kisheria chini ya kifungu cha 51 ibara ya kwanza sheria ya mwendo wa makosa ya jinai. Na tukiweza kujikumbusha yale ya hapo nyuma, kumbuka chama cha Chadema kiliweza kusema wateule wa rais wapitishwe bungeni.
Chama cha Maendeleo na Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetoa wito wa katiba mpya wanayoidai kuwa ni ya kipengele kinachotaka wateule wa rais kupitishwa bungeni kisha kuendelea na kazi zao. Wamesema itaepusha kuwa na watumishi wasio na weledi na ambao wana rekodi ya matukio ya uhalifu. Wamemtolea mfano Reginald Ole Sabaya aliyetuhumiwa kuwa na kashfa ya kugushi nembo za usalama wa taifa. Pia wamesema itasaidia kupunguza idadi ya watumishi wanaowajibika kwa rais pekee ili wawe nao wawajibike kwa umma. Vile vile chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo kimetaka historia ya wajumbe wanaoteuliwa katika tume ya uchaguzi kuangaliwa ili kujua weledi wao. Chadema imesema kama ilivyo kwa majaji wa mahakama kuu ambao hawawezi kuondolewa muda wowote kabla ya kipindi chao kuisha, wajumbe wa tume ya uchaguzi nao wawe na ajira ya kudumu. Wamesema hiyo itawasaidia kufanya maamuzi bila hofu ya kuondolewa katika nafasi zao. Pia ni miongoni mwa mambo yatakayowapelekea tume huru ya uchaguzi. Vile vile chama hicho katika kujikumbusha hapo nyuma kilisema kwamba Chadema hatutashiriki majadiliano na wadau wa vyama vya siasa hadi Mbowe aachiliwe. Chama kinasema hakitashiriki vikao vya majadiliano ya wadau wa vyama vya siasa vilivyoitishwa na msajili hadi mwenyekiti wake Freeman Mbowe atakapoachiwa bila masharti. Naibu Katibu Mkuu wa Chadema Bara Benson Kigaila amesema Watanzania, serikali na dunia inajua kwamba Mbowe sio gaidi, amebambikizwa kesi kwa lengo la kumtesa. Ni taarifa kutoka Chama cha Maendeleo cha Demokrasia Chadema. Katika sakata zima hili la Mbowe, kazi yetu sisi ni kuweza kuwajuzeni kile kinachotokea nje na ndani mwa Tanzania, likiwepo ili sakata bado linaendelea kuvuma, vuguvugu bado linazidi kusonga, na hapa kazi yetu ni kuwajuzeni nyinyi kile kinachoendelea. Basi cha kufanya hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Basi bonyeza hicho kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi dondoo za kisiasa na uchumi. Nawatakieni siku njema, shukran sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.